We dada.
Anko.
We dada.
Anko.
Acha kwanza niachie hii kazi.
Wewe nitakubidua.
Eh?
Nitakubidua. Hii kazi unataka kunipa huku sio ndogo. Alafu usijifanye wewe ndo mtemi.
Sasa mimi nitafanya.
Huo utemi wako ungetumia mkono wako kusafisha. Sawa? Hiyo mkono si kama koleo.
Habari zenu?
Salama, sijui.
Salama tu, mmetoka?
Tumetoka hapo kwa Amina.
Ila nyinyi na Amina wenu huyo, mbona nyinyi hawatembelei? Kila siku nyinyi kiguna njia.
Ndio rafiki yetu, tutafanyaje? Ila sio mara nyingi tunaenda kwake. Siku moja moja tunapumzika. Bora hata dada Nyamisi nimekutana na wewe hapa. Maana nilikuwa nakutafuta kwa hamu mno.
Haya sasa ndio umeshaniona, kuna jipya gani?
Jipya liko hivi na ni la zamani. Hivi mnalichukuliaje swala la mpwa wenu? Maana watu wameshamchoka hapa kijijini. Kila kona anamzungumzia yeye. Anasifika kwa sifa mbaya yeye. Yeye kawa nani?
Kiukweli Nyawana, hata mimi unavyoniona rafiki yako, nimechoka na yule mpwa wangu. Yaani vitendo vyake kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ndio na yeye anazidi kuongeza vitu. Yaani nimechoka, nimechoka. Maana nikipita huku ni mimi, nikipita huku ni mpwa wangu, nikienda huku ni mpwa wangu. Yaani hata mimi unavyoniona nimemchoka. Yaani nimemchoka kabisa.
Nisikize Danyamisi nikwambie. Wewe hujamchoka kama jinsi watu walivyomchoka. Na kila kona unazungumziwa wewe kwa sababu wewe ndio unaishi naye. Na vipi kuhusu mume wako? Amechukua maamuzi gani?
Yaani unapokuwa unasema hivyo, unanilaumu mimi, utafikiri sasa mimi ndio nasababisha hayo yote. Mimi pale si nimeolewa tu. Yaani kiukweli mimi mwenyewe nimeachoka maneno ya mtaani. Na hapa tu majuzi hapa katoka kuchukua nguo yangu ya ndani, chupi yangu. Yaani kachukua nguo yangu ya ndani kabisa na picha kaenda kuuza.
Na mume wako alichukulia maamuzi gani?
Mume wangu naye anamwangalia tu. Si ndugu yake yule. Ila mimi kuna jambo nimelipanga. Yule sana mjomba wake yupo Dar es Salaam. Nina jambo nimelipanga. Lazima nitamshawishi mume wangu. Yaani ikiwezekana amtimue akapambane na mjomba wake huko huko Dar es Salaam. Mimi nimemchoka.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Na ikiendelea itabia kama asipoondoka hapa, mwisho wa siku utamkuta tumemtundika juu.
Twende. Ila huyu mpwa wangu mbona ananiaibisha hivi? Sasa subiri. Mume wangu.
Vipi, mbona umechelewa sana? Nakwaje?
Kiukweli tabia za mpwa wako zimenichosha. Yaani zimenichosha kabisa. Yaani nikipita huku ni mimi, nikipita huku ni mimi jamani. Yaani utafikiri sasa mimi ndo nazifanya hizo tabia. Yaani nimechoka, nimechoka hivi unajua kuchoka? Ah ah. Sio kwa aibu hii jamani.
Hebu nisikize vizuri kiukweli. Unajua mke wangu mimi sipendi upate tabu. Yule mpwa wangu kiukweli akili zake sio mzuri. Ndio maana sisi kila siku tunahangaika kwa sababu yake. Na Kigoma mzima kila mtu anamzungumzia yeye. Na ukimwangalia yule mpwa jinsi alivyo mazingira yake, ndio mikono kama ilivyokaa mikaa hivi. Yaani utafikiri sasa nini salamu la posta. Yaani mtu amechukua miti hapa kaburini kaja akachukua kapatika kapatika tu we we ndio yule mpwa.
Jamani, yaani mimi nikipita huku ananiambia ni mimi. Nikipita huku ananiambia mpwa wangu. Nimechoka basi jaribu kuongea naye. Kama ameparalyze aseme.
Ndio maana nasemaje, nisikilize kwa makini. Sawa? Mimi nitalifanyia kazi. Yule mpwa wangu ni mtoto mdogo sana kwenye haya maisha. Yaani ni mtu ambaye haeleweki. Ukiangalia jinsi alivyo, msukule sio msukule, zombi sio zombi, binadamu wa kawaida ana pua kubwa hilo, hata akisema ni hatari ndo linajaa. Sasa ni binadamu wa kawaida huyu? Akiingia chooni sasa ni hatari, mzigo mweusi. Sasa mimi kama mimi, sawa, kama wife na ni wife wako, eti wife kama mume wako, nitajua mimi nafanyaje ili bado kila kitu kikae sawa. Yule mtoto mdogo sana yule, uzombi kwao sio hapa. Nimeweka vizuri?
Ah ah, ongea naye jamani. Ongea naye.
I love you so much. Maybe April, December, July. Welcome. She's my sister karibu Nigeria.
Yaani Na wewe unaenda wapi huko? Sasa huko unakoenda uchelewe na wewe. Maana wote ni akili moja nyinyi, familia wote ni akili moja mnafanana. Najuta mimi kuolewa kwenye hii familia jamani. Nimechoka mimi. Ah.
Mimi nimekusimamisha hapa kwa sababu nilikuona kule unakuja nikasema hapana. Huyu mwanamke anastahili kuwa wangu. Ndio maana nikusimamisha hapa.
Mimi ni wako wewe.
Eh.
Haya, kwa misingi ipi?
Kwa misingi ya kidini na ndoa.
Ya kidini. Uko sawa?
Niko sawa.
Umeshiba kabisa?
Nimeshiba kabisa.
Sasa mbona unaongea utumbo?
Mapenzi haichagui.
Eh, haichagui mwenyewe na.
Kwanza mimi na wewe tukisogeleana.
Unanishikaje? Yaani kwa nini nishike?
Si mimi Nakupenda.
Ongea hapo nakusikia. Unanipenda, mimi sikupendi. Na sikutaki.
Nikijiua sasa utalia.
Kufa. Mimi mama Mimi kunishika ndio sitaki, ongea na kusikia.
Utanipenda. Nimesha kukwambia nakupenda, niongee mara ngapi?
Hata mara 10, lakini mimi sikupendi. Kwani ni lazima kupendana?
Mimi utanipenda tu.
Kwani ni lazima wewe usinishike? Wewe vipi babu?
Wewe vipi ndio unaniambia? Sasa roho yangu isha kupenda uko nakataa juu ya nini? Roho yangu isha kupenda wewe uko nakataa kwa nini? Njoo basi kwanza baby.
Ni lazima kuwa naye kwenye mahusiano kwani?
Baby.
Baby wa wapi babu? Hebu toka huko. Baby baby.
Utanikumbuka?
Kwa mangapi nikukumbuka?
Eh, sawa, utanikumbuka?
Wewe nani mpaka Hebu kwenda huko kaangalia kwanza vimguu.
Utakosa mwanaume kukuoa. Mbwa wewe.
Kwa hiyo ndio mwanaume kuoa watu.
Naomi. Nipe.
Hamna chochote.
Hamna kitu wakati nakuona mnashikana shikana hapa.
Alikuwa ameniambia tu tuongee kidogo, lakini hamna chochote kile, haki ya Mungu hivi. Hajaniambia kitu chochote kile kibaya.
Hivyo wewe unajua ni nani kwangu?
Kweli, lakini
Unajua kama wewe ni mke wa mtu?
Najua.
Hakubaka, hakulazimisha kusimama hapa.
Hamna, mimi sina maana.
Puuzi. Hivi unajua wewe ni nani kwangu? Kwa watu wapite hapa barabarani wakukuta umesimama unashikana na huyu mlemavu hapa, si ndio? Hujui kama unanizalilisha mimi? Huyu kijana anajulikana hapa kwa tabia zake mbovu. Kigoma nzima wanajua ni mwenda wazimu. Alafu wewe umesimama naye hapa unajiachia. Kwa watu wapite hapa wamwone mke wa Kasisiko kasimama na kichaa hapa, si ndio? Hujui kama unanizalilisha mimi? Uzae mtoto azaliwe mlemavu alafu mimi nimpokee. Otherwise tuanze kusema kwamba kitanda hakizai alama, si ndio? Wewe hivi unajua wewe ni nani kwangu?
Najua.
Unajitambua eh?
Watoto. Mke wangu. Mke wangu.
Abe. Jamani.
Mimi bana, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mambo ya uchawi kuchawi, yaani mimi wasitaki. Yaani umefikia kwenye hatua ya kuchukua boxer yangu na kupeleka kwa mganga. Wewe kweli kuniloga mimi wewe?
Aya, mimi wapi na wapi na mambo ya waganga? Kwanza ni boxer gani uliyoizungumzia hiyo? Ya rangi gani?
Si ile ya vyumba vyumba ile ina vyumba vyumba kama nyeusi fulani hivi.
Kijivu.
Sasa
Si majuzi tu hapa nimefua boxer zote nimekuwekea pale ninapokuwekeaga. Pale kwenye kamba.
Sasa mbona hamna hata chooni kote nimeangalia hakuna jamani, boxer nataka boxer. Ah, mimi mambo ndio sitaki hapa.
Odi, odi, odi. Mjomba za asubuhi.
Wewe bwana mkia wewe.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba.
Nipishe kwanza nipite.
Hebu subiri mjomba, upite wewe wapi mpumbavu wewe?
Niingie ndani.
Mjomba, samahani. Mjomba, si boxer yangu huyo.
Nilikuta chumbani kule nikawazaisha isha kazi nikaivaa.
Hadi kiuno umebana.
Niliona natepeta ndio nikafunga. Niliomba mtoto anisaidie juu mkono isingeweza.
Wewe boya eh? Yaani boxer yangu hii imeisha iko ndani alafu uvae wewe. Mjomba, wewe mjomba unanikosea sana. Alafu mjomba wewe nikwambia kitu kimoja. Mjomba unanichukua mipoa. Sawa? Mjomba kuna kuelekea, nisikilize. Mjomba kuna kuelekea, mimi wewe nitajua nafanyaje kwa sababu unanichukulia mimi baridi barafu.
Nisamee mjomba wangu. Nipishe kwanza niende chooni.
Wewe utulie uende kuchoka kafanya nini? Mpumbavu nini?
Nikijinyea sasa, nikijinyea.
Mpishe tu aende chooni.
Nikijinyea
Nisikilize.
Achelewe utamwacha.
mtanitawaza kazi yenu, mtanitawaza hapa sasa nikijinyea.
Hebu nenda huko akutawaze nani? Kiuno kali nywele. Wewe choki kwa huko mpumbavu. Choki kwa huko. Unaenda wapi? Watu waliokosa makalio siku zote wanashushaga mizigo ya hali ya juu. Sasa ushushe mzigo uvunje sinki hilo. Utanichukua wewe. Funga mlango.
Na kunyaga mlango uko wazi.
Wewe ndio kama unakula sumu. Funga mlango.
Napendaka nipate kahewa.
Watu wenye makalio madogo wakishusha haja. Mke wangu yule mtu akija humo ndani ni hatari, makalio hana.
Aya, boxer hiyo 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 hapa. Huyu ndo mganga sasa.
Ona kelele bwana.
Nikuloge na nini wewe?
Mumeo yuko wapi?
Baba hata salamu.
Sina haja ya salamu, hitaji salamu.
Aya, ndo kashaenda msikitini.
Nisikilize kwa makini sana. Mimi ni mtu mmoja mzuri alafu mtu mmoja mbaya sana katika hichi kijiji. Na sihitaji kuona ubaya wangu unaonekana katika hii jamii. Kwa sababu huko nilipotoka nishafanya ubaya wa aina nyingi. Nishafanya ubaya wa kila aina. Sihitaji kurudi nilipotoka. Ninachokiomba, huyo mpo wenu kilema huyo, kilema ambaye haeleweki, yupo kama vile gari bovu la msaada ambalo limekosa msaada. Achane kutongoza watoto za watu njiani. Tumeelewana? Nimemkuta kwa macho yangu anamtongoza huyu binti. Huyu mdogo wangu namtegemea sana mimi. Na bado mtoto mdogo huyu. Alafu sisi katika ukoo wetu hakuna kilema hata mmoja. Inakuwaje? Eh? Yaani leo hii eti mtoto wenu anakuja anamtongoza mdogo wangu, alafu sasa kwa bahati mbaya au nzuri kaja kampa ujauzito. Huyo mtoto tunamuitaje? Zezeta au tunamuita nani? Natoa onyo. Atakaporudi huyo mume wako, mwambie kuwa Mabuga alikuja. Mabuga alikuja na kasema hahitaji maingiliano kati yangu mimi na nyinyi. Sihitaji, yani sitaki hicho kitu. Nitakuja kusoma surati Kunuti la Hafili. Nitakuja kumtia surati Fili yule, atakuwa anatembea anakata viuno njia nzima. Kwa hiyo mimi sitaki nifikie hiyo hatua. Hata sasa hivi ninaweza kukutoa huu utombo wako mimi nikafanya namna gani ninavyoweza mimi.
Kaka tuheshimiane.
Usiniambie tuheshimiane, hii ni familia yenu. Oya.
Tuheshimiane, umenielewa vizuri? Kumbuka huko kwenye uwanja wangu juu. Sio tunaanza kukabana kabana utafikiri mimi ndo mhusika hapana. Mume wangu atakaporudi nitamfikishia hizo taarifa zako. We.
Nisikilize. Natoa onyo mara ya mwisho. Naondoka. Nikija kumkuta tena huyo mlemavu wenu anasimama na huyo binti njiani ama popote pale, nitakuja kumfanya kitu ambacho hatakuja kusahau katika maisha yake, na nyinyi mtanipa lawama mimi katika maisha yenu yote. Wewe pita. Leta malaya wako.
Hey! Yaani mpwa wangu mimi imefika stage anatongoza na yeye. Ana hisia. Sasa kwa mfano ndo kashampata huyu binti. Kamkubalia. Mfanye kamkubalia sasa. Atafanyaje sasa? Jamani.
Kwa hiyo mimi ya nakusikiliza pointi ambayo sababu umeniambia kwamba kuna kitu nataka unishauri kuhusiana na huyu mpwa. Sasa mimi nakusikiliza wewe na pointi yako ambayo nataka kusema.
Kama mimi nilikuwa nakuomba kitu mume wangu. Wewe una ndugu yako ambaye yuko Dar es Salaam. Ndio hivyo. Kwa nini usimpeleke ndugu yako akaende kule?
Okay. Unamaanisha nini mpaka unaongea hivyo mama watoto?
Kiukweli mume wangu, mimi nimekaa chini nikafikiria mara mbili mbili. Nikaona kwa nini nisimwambie mume wangu nimshauri ampeleke mpwa wetu huyu huko Dar es Salaam, kwa sababu vitimbwi anavyovifanya hapa Kigoma yote nzima inamzungumzia yeye. Naona kama unadhalilika wewe. Kwa nikaona nikushirikishe na nikushauri ili ufanye hicho kitu. Yaani ikiwezekana msafirishe, itakuwa ni vyema, umpandishe treni aende Dar.
Mimi niseme kwamba nimekuelewa. Nimekuelewa. Mpaka unazungumzia hilo swala una maana moja kubwa sana. Unajua yule ndugu yangu mimi kiukweli ukimwangalia kama katuni. Ukiangalia mwili wake kama umechomekwa. Ni mtu ambaye ana vitimbwi vya hali ya juu. Sasa akijaribika kitu, mimi nimekusikiliza.
Kwa hiyo umekubaliana na wazo langu yani. Hujanipinga kabisa hata kidogo. Isije baadaye ukaanza tena kuna maana na wewe nakujuaga wewe. Auchelewagi kunigeuka.
Kwa hiyo mimi nishakuelewa. Alafu wewe ni wife wa Tana B. Nitachokifanya ni kumpigia tu simu kule ndugu yangu, kumwambia kuna mtu nakuletea huko, na imani hawezi akakataa kwa sababu yule ni ndugu yangu na huyu si ndugu yetu, ni mtoto wa dada.
Unajua mume wangu na akili sana.
Kwa nini?
Yaani una akili mpaka basi. Mimi nilijua nikimwambia mume wangu aidha anaweza kukasirika au akaniacha mazima. Kumbe na wewe mwenzangu akili zako na za kwangu zilikuwa zinawaza kitu kimoja.
Na mimi siwezi kukataa. Yaani nikisema nikataa inamaanisha mimi tayari sijakuoa bali mimi ndio umenioa. Kwa wewe kama ni good, nimeelewa.
Asante sana mume wangu kwa kunikubalia. Ikiwezekana na nauli mimi mwenyewe nitachangia.
Sasa ndivyo nimsikize wewe, nimsikize nani? Na yule ndugu yangu ndio yuko hivi Chiba. Nitamsikiza nani?
Lakini ndugu yako wewe.
Ngoja sasa wataenda kuonana huko kwa safari sasa, maana ni hatari kwa afya yetu. Ah, see. Mtume Muhammad. Yeah, ni kweli mimi nina akili. Na mimi ningesoma sana ningekuwa chatu.
Chatu tena jamani, si nyoka huyo lakini.
Kumbe chatu ni nyoka eh? Ya mimi
Jamaa kumbe nimeolewa na nyoka.
Mimi nilijua kitu fulani mji fulani unaitwa yaani mpwa wangu ni mtu ambaye haeleweki, mpaka mke wangu ananipa mimi ushauri. Kiukweli ushauri wake mimi nimeuelewa. Yaani siwezi kukataa ushauri wake. Alafu inavyoonekana yule dada yangu yule, ile mimba maskini ya Mungu ile, sio alipata usiku, sio ni asubuhi. Alafu ile mimba yule nahisi alipewa na mganga wa kienyeji. Kwenye kukosea kosea masharti ndio amkuja kutokea yule zezeta kakaa hivi. Yaani haeleweki maskini ya Mungu. Mtu yupo tu kama leo anarudesi makila Michael Jackson kufanya fanya hivi. Yaani maskini ya Mungu anaenda huku mara ibe mboga. Mara sio afanye hivi. Yaani mtu ambaye haeleweki, mimba za namna ile kwa za mganga wa kienyeji lazima ukosea masharti. Ametokea mtu kiuno kama lingilaneti, mtu ndila anatembea hivi, maskini ya Mungu anaondoka. Yaani atake asitake anaondoka. Mimi na ndugu wengi bwana. White yuko mjini kwa Dar es Salaam kula bata. Ngoja uchukue hichi kifurushi nikipeleke. Nisipomsikiliza mimi hapa mke wangu, nani nimsikilize? Maskini ya Mungu. Pua pua, kichwa komwe. Mwenyezi Mungu anagawa, mtu anaumba, yeye ameenda kukojoa huko, amerudi wakaamua kumpachika pachika tutete kasumbue huko. Sasa ngoja akamsumbue yani huko. Mimi sipendi upumbavu mimi. Ujinga ujinga mimi. Naleta mimi ujinga.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyo ninaumia mpwampa la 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 sijakuwa. Jamani, umekuja tena asubuhi asubuhi, simu za nyumbani hizo kijijini. Ukiona unapigiwa simu tayari kuna msiba, kama sio msiba kuna mgonjwa. Kinachotakiwa hapa, tuma hela, mchango unatakiwa huko Dar es Salaam utume zaidi ya wenzako. Haya, watu wa nyumbani, habari za huko? Vipi huko?
Sasa tuko sawa, mshukuru Mungu.
Ndio, na mimi huku pia nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, Yesu Kristo Muhammad ala saleh. Kazi kwenu.
Sasa kaka mkubwa ni hivi.
Kipindi cha mavuno hicho.
Sakaka. Na shida ndio inatokea hapo.
Shida gani tena?
Tangu dada afe. Mtoto wake anasumbua sana, anasumbua na kupiga sana. Kwa hiyo sasa hivi. Tangu dada afe
Kafa mwingine.
Yule mtoto wake anasumbua sana. Anasumbua sana. Kwa hiyo tukaonaje? Natakiwa aje huko. Kwa hiyo ameshapanda gari anakuja huko. Kwa muda mrefu kafika huko. Mpokee huko, uishi naye huko. Huko kashindikana.
Hebu sikiliza kwanza mdogo wangu.
Unaona unavyonipigia simu hapa sasa hivi? Hilo wazo litakiwa ulipate pale kabla hamjampandisha gari. Kwa nini sasa hivi tunachonganishana na Mungu?
Hamna shida hivyo, kaza hivyo hivyo kaka, kwa hivyo mpokee huko.
Sasa nyinyi mtoto mdogo kama amewashinda shinda vipi lakini?
Sisi tunapiga simu, simu yako ilikuwa haijapita kaka.
Nyinyi huko kijijini, sikia, sikiliza, nisikilize kwanza kwa makini sana.
Unapataje hivyo hivyo?
Nyinyi huko kijijini ndio mpo wengi. Familia yote ipo huko. Mimi huko Dar es Salaam niko peke yangu. Wote nilikopo na huko ni marafiki, sio ndugu. Mnamshindwaje nyinyi mimi nimuweze mwenyewe?
Hiyo mtoto hatumwezi sisi, tumeshindwa, tumechoka. Kwa hiyo ndugu yangu, pokea majukumu ya irada yako hiyo, pambana nayo mwenyewe, sisi tumechoka.
Mtoto mdogo kweli jamani, nyinyi mnamshindwa? Mbona mnafanya vitu vya ajabu?
Huyo sio mdogo kaka, huyo sio mdogo huyo, pambana na wewe, pambana kwanza, afu tuambia.
Halo?
Kio nenda kuna stendi mpokee.
Wewe tusikomoane bana. Mbona unaongea kama unataka kumaliza? Tuongee tuelewane.
Kwa baadaye kwa mimi ni kitu nafanya hapa kaka.
Baadaye mimi mwenyewe na vitu vingi vya kufanya na natakiwa vingine nivifanye baadaye.
Kwa ndio hivyo.
Halo, halo. Mzigo wa lawama. Huu mzigo wa lawama nimetupiwa mimi, lakini haina shida. Kama mmemshindwa mtoto mdogo mmoja tu, watu wote huko mlipo. Mimi haya maisha ya Dar es Salaam alivyokuwa magumu huko, mbona hajawahi kunishinda? Sasa nataka nionyeshe action kama mimi ndo yule ambaye nimemaliza vita ya Ukraine pamoja na Uturuki na Urusi. Mimi Dar es Salaam hapa nimekuja peke yangu na nimefaiti mpaka hapa nilipofikia, niko vizuri, najua nakula nini, nalala wapi na kila kitu kinaenda sawa. Nitamfundisha vizuri tu, hana shida. Si nataka mimi hapa ndo aje kwangu mimi, nyinyi mmemshinda, mimi nimweze. Ah, nitamweza. Yeye ameniharibia. Sasa huyu anapokuja huku namalizana naye mwenyewe na nitamrudisha akiwa amenyooka na hata wasumbua tena. Mtoto anataa muda bwana, mnasema anasumbua. Na hapa akifika na maana saa 11 jioni, saa 12. Mambo shangiliana tayari. Hapo mwenyewe nataka niite demu leo. Ngoja kumpokea mtoto tena. Sijui nakaaje hii. Nitampokea tu. Udugu la wama. Wenyewe wanakuambia damu nzito. Angalau siku hizi damu kaa juisi nyepesi. Kitu kingine nawaza, huyo mjomba mwenyewe kama mdogo kweli ndio amempandisha gari aje mwenyewe. Si anapotelea huko huko Ubungo sijui Mbezi. Sijui anafika saa ngapi. Ah, anafika mpaka saizi hajafika, tunasumbuana tu.
Anko! Anko! Anko mimi huyu. Anko Kigoma. Natoka Kigoma. Eh!
Wewe ndio anko wa Kigoma?
Anko!
Mbona mweusi sana? Eh! Na ndio amefika, amefika. Sasa mbona mimi najua mtoto mdogo anakuja huyu tena jamani? Sasa mbona nikimkimbia silama hii? Njoo hako mshushe huyo. Eh. Anko.
Anko. Acha kunifukuza di. Acha kunifukuza.
Ah,
Jomba. Jomba ndugu yako.
Sasa. Au si unamwona jinsi alivyo? Nisamee mimi, nisamee mimi.
Haina shida, haina shida.
Haya baba.
Anko, ndo mimi.
Ndio yako. Eh. Umeniona?
Nikumbatie kwanza. Ndo mimi huyu.
Yule mdogo wako bado yupo kule kwingine au ndio wewe umekuwa haraka?
Mimi ndo walinituma nije.
Ndio wewe.
Mimi ndo niko mtoto wa dada yako Machozi Nyasa.
Ndio wewe mwenyewe.
Ndo mimi huyu.
Ah.
Mimi ndo walisema hapana, wewe ndo utaenda Dar es Salaam, hapa Kigoma naona kama natusumbua, ndo mimi.
Ah, kwa ndio umekuja kusumbua Dar es Salaam.
Ah, ninakuja kwa mjomba.
Ah, umekuja kwa mjomba. Sawa sawa. Ndio umetoka mtoto marehemu Machozi?
Nyasa.
Sasa umekuja kwa mjomba Kilio Nyasa. Ah, njoo. Naingia cha kike hivi.
Anko, mbona kama unanichoka?
Nimekuchoka vipi wakati umekuja sasa hivi? Unataka kunigombanisha na familia mimi wewe?
Twende basi.
Alafu naomba nikuulize. Wewe umetoka Kigoma, umetoka Segerea?
Kwa nini sasa? Nitoka Kigoma, nitoka nilikuwa naikala na mama yangu.
Hivi hivi tumboazi?
Niko mlemavu, nitavaa yangu.
Ina maana hapa mfulana ipiti hapa. Si unaipigia majoka hivi?
Siwezi.
Ah, kwenye basi umekaa hivi hivi
Mpaka dereva akasema niko mtoto mzuri nikipanda kwenye gari.
Kwa hapa hilo.
Sitaweza, nipeleke kwanza nikapumzike na choka.
Alafu ulipokuwaga mdogo yani mkono wako ulikuwa kwa hivi. Kila unapokuwa unazidi kuwa hivi. Kila unapokuwa mimi nilijua nakuja yule mdogo kumbe wewe. Ah, twende huko. Changanya kweli.
Anko, nipokee mizigo.
Beba mwenyewe ujifunze Dar es Salaam jinsi ilivyo, kuna mizigo kibao.
Usilingo huyu. Yaani Lingo alinibia mimi kama anijui. Sasa najitafutia matatizo jamaa wangu huyu. Huyu anachokitafuta kwangu atakipata. Lingo kunibia mimi? Aya baba, mjanja wewe. Mjanja wewe baba. Mjanja wewe bwana.
Wewe mjomba, vumilia tu.
Mbona mjomba unatembea sana kunizidi?
Sio kukuzidi kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu miguu yako jinsi ilivyo, hatua zake ni ndogo ndogo sana.
Mimi sijui kwako.
Lakini umekuja Dar es Salaam, kuna mashine maalum tutakudumbukiza humo, itafanya swi, itanyooka.
Itaninyoosha. Alafu sipendagi mtu akutukana miguu yangu.
Unashangaa. Unashangaa macho umeanza tu mweupe kwa sababu umeona tu kuna mtu hapo. Sikia. Unamshangaa wewe na mimi nimeshangaa hivyo hivyo.
Hapana, mimi wala sishangai. Haya, huyu tayari umemtoa?
Wewe koma kwa jina la Yesu. Tayari mama yako. Koma. Shenzi.
Hebu na wewe nyamaza jirani yangu huyo.
Jirani yako.
Sikiliza nikwambie kitu. Huyu unayemwona hapa ni mjomba wangu, ametoka Kigoma na kuanzia leo hivi unavyoona ni mgeni wangu.
Ujiji.
Kwa hiyo mzoee. Unavyomwangalia hivi sio ngado ukaa. Ni mtu. Anza kutuzoea saa hizi. Twende.
Kwanza angeniamkia.
Mbona zombi?
Wewe.
Wewe.
Hebu twende zombi, eti zombi. Mjomba twende.
Mjomba naona nitukana.
Twende bana. Shafika tayari.
Nifasi gani?
Na ile nyimbo moja yule msanii wa Tote ameimba anasema nahangaika na dunia mbwana. Ndio mimi naona huu mhangaiko unanifuata sasa. Yaani Mungu kama angenipa uelewa kwamba ile simu wakati inapigwa mimi nisingeipokea. Sijui ningeenda kupotelea wapi. Sana sana labda ningeenda zangu kupita huko Selander Bridge ningemkuta tu anaombaomba kwenye magari. Afu na mimi kama nipo na gari napandisha kioo huko nipo kwenye daladala na mimi.
Mjomba. Huyu atakuwa ameenda wapi na anapenda mwanamke sana. Anko. Niko na kuitaita kule nilikuwa sijui kama uko huko.
Sasa hapa Dar es Salaam nyumba nyingi ukiwa unamuita mtu unatakiwa utoe sauti. Ukiita kidogo kidogo zile sauti zinagawanyika gawanyika kwenye nyumba za watu vyumbani, zinaingia kwenye magorofa huko inapotea, kwangu haifiki.
Kweli kweli.
Unatakiwa upige kelele sana, anko, mjomba.
Kweli kabisa.
Umeona eh?
Sasa mimi tokea nimefika hapa asiyakula hata ugali.
Wewe hapo unaendekeza njaa. Umefika tu umefikia chooni. Umepromosha vitu vyako vyote vya Kigoma, unataka kuingiza vitu vipya.
Ndio kawaida yangu.
Dar es Salaam tunaishi kwa mifumo. Sio hivyo unavyotaka wewe, unanielewa? Unatakiwa unisikilize mimi kile ambacho nakwambia. Tutakuwa na milo hii
Mitatu.
mitatu miwili.
Sikuwa naona vizuri.
Nakwambia hivi, hapa kwangu unatakiwa uishi kwa formula na ratiba ambayo mimi nitakuwa naipanga daily. Tutakuwa tunakula mchana na usiku, milo hii usiku hiyo tena mpaka kesho asubuhi. Na ukiwa uko kijijini kwenu huko, watu wa Dar es Salaam mnajuaga sisi tuna maisha mazuri. Umeingia ndani umeona. Kifeni ngonjo ngonjo, kitanda kimoja, vistuli viwili. Maisha kubahatisha.
Kweli kabisa.
Tunabangaiza, unanielewa eh?
Mimi nidhani nikija huku nitakuta gari.
Gari gani? Yale unayoona kwenye video nafikiri ndio ya watu wote wa Dar es Salaam. Hakuna, yale magari kwenye video wengine wanaektia tu maisha. Na kuna picha zile ambazo kuna tuba tuba kule ndipo kwenye magari, sio yangu.
Kweli kabisa.
Mi dalali wingi, wakati mwingine napigaga tu mishemishe zangu na naona niko na maisha haya.
Kweli. Sasa mnajitiaga sana nyinyi watu mko na hela kumbe manyumba yenyewe mnapanga.
Anko, nakuomba tena hili naomba ulitie sana akilini.
Mjomba.
Umeona hapa?
Ndi.
Wewe ndio unatakiwa ukae hapa muda wote, usitoke kwenda popote. Yaani hapo unapopaona unatakiwa ubaki hapa hapa. Yaani kama upo dukani kwa muhindi, wewe ndio kivutio cha biashara.
Maana unanigeuza mimi kufuli.
Sio kufuli. Ukitoka hapo ukienda huko sehemu nyingine watanisema mimi vibaya, aibu. Wewe unataka kula?
Nataka kula.
Utakula. Unataka kunywa?
Tuandae basi mazingira basi.
Kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa?
Kwa huko ndani hakuna chochote.
Naenda kukuchukulia miogo. Pale kwa Mama Amina nikakuchukulia miogo.
Nakulaga miogo na mingi yote.
Unakula muogo?
Na mingi nakula.
Nikuletee muogo mwindi hapana.
Muogo nakula.
Kuletee muogo. Unakula muogo mzima mzima.
Mzima mzima.
Ah, mimi nataka nikupe muogo tu.
Tena nakula na huko niko na lamba.
Wote unaumeza.
Nakula na niko na lamba.
Na mayai haya mawili.
Matatu mawili.
Na nyanya mbili na kachumbari.
Haina shida, nakulaka vyote.
Haya sawa. Haya tulia basi hapa.
Ulete muogo na mayai.
Usiondoke, nakuletea muogo na mayai. Tulia hapo hapo.
Sawa. Ama nikufuate huko huko Mjomba nakuwaga mjanja sana.
Tulia hapo hapo, tulia. Tulia hapo.
Nikwambia tulia tulia.
Yahoo! Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Jaribu tena baadaye.
Kumekucha sasa, kumekucha jamani.
Unayopiga kwa sasa haipatikani. Jaribu tena baadaye. Yahoo!
Mume wangu, pole sana.
Wewe nani? Je, ni mteja baba askofu? Jaribu tena baadaye. Yahoo! Ukitaka kuongea na sisi bonyeza namba 1.
Taisha lini mimi kila siku?
Tena baadaye. Yahoo! Namba unayopiga kwa sasa haipatikani.
Pole sana mume wangu. Mimi natamani wewe mzima leo kesho.
Nitapona baba askofu. Wewe wifi. Yahoo! Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Jaribu tena baadaye.
Mume wangu, unanisikia? Baba Askofu.
Baba askofu, nige sakramenti. Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Iwapi mwenye simu? Yahoo! Namba unayopiga kwa sasa haipatikani, is not available. Tutapiga magoti baadaye. Je, wewe ni wifi? Kama wifi, wasiliana na sisi baadaye. Yahoo! Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Wanyama wanakuja na mimi ni Tarzan Lufufu Jasopo Mkandala kutoka Mbagaya kwa Mangaya. Asante sana Lufufu Mkandala.
Yaani maisha yangu ukiniona sasa hivi kama nakula ndumu. Angalau mimi mwenyewe sili ndum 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 ndum. Serikali imekataza. Sinywi pombe, hatari kwa afya. Ila ile chizi humu ndani inasababisha maisha yangu yawe hivi. Akili yangu na mimi inakuwa kama ya kwake. Mjomba eh? Anko.
Uko unanisumbua bana, niko nalala bana.
Wewe unalala vipi? Unatakiwa uamke bwana, kuna shughuli za kufanya.
Haujui kama jana usiku nimeteseka sana.
Sasa hata kama umeteseka hiyo jana usiku ndio usiamke sasa, hali ya hewa kidogo ikupige. Upigwe kidogo na jua la vitamini D hili.
Ndio sitatoka humu ndani.
Oh. Huu mzigo. Tena mzigo wenyewe sio wa kilo 20 wala 30. Hii 100 hii. Ah! Unazidi kujikakamaza hivyo.
Mweupe. Hii hali mimi siwezi kuivumilia. Yaani siwezi kuvumilia kabisa. Wewe umefanya nini na yule zombi wako kule chooni?
Kuna nini? Mimi na zombi wangu tumefanya nini? Kuna kitu gani?
Nikuulize wewe na yule zombi wako mmefanya nini kule chooni? Yaani nimekuta kitu kimejaa hivi, sio kuna rangi ya blue, sijui ya kijani. Ndio nini sasa hivi?
Anko huyo. Ah, anko umefanya nini? Hebu twende tukaona.
Na una deki.
Deki nafanya nini? TV yenyewe sina. Naangalia wapi huko?
Utadeki.
Yaani shemeji, bora hata nimekuona shemeji. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nakuja nyumbani kwako. Vipi?
Afadhali. Shemeji, hata mimi nilikuwa nakuja kwako. Shemeji, kule hali ya mume wangu sio nzuri. Shemeji, mwezi mchanga. Shemeji, mume wangu simuelewi kabisa. Kila nikiongea naye anasema namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Please jaribu tena baadaye. Shemeji anaongea vitu vya ajabu. Mara aseme DJ, mara sio aseme Tanzania, mimi hata simuelewi shemeji. Hapa nipo nimechanganyikiwa, sielewi nifanye nini. Shemeji, naomba unisaidie.
Unajua shemeji yangu unanichanganya sana. Na nimeshakushauri sana kulingana na changamoto unazopata kaka Lingo. Shemeji, ili jambo hili liishe, inatakiwa mguu wako, mguu wangu hadi kwa mganga. Shemeji, chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako. Labda nikwambie kitu kimoja. Lingo mimi ni kaka yangu. Najua Lingo ni mume wako. Siku akija kapatwa na tatizo, utalia nitalia. Sasa ili tusolve hili tatizo, shemeji, ni bora tuende kwa mganga. Hakuna njia yoyote ambayo mimi naweza nikaifanya na nikakushauri zidi ya hii.
Shemeji, mimi niko tayari hata sasa hivi. Yaani hivi nilivyo twende, kwa sababu mume wangu yuko kwenye hali mbaya shemeji. Twende sasa hivi, mimi niko tayari.
Naweza tungeondoka sasa.
Na akiwa mtoto wa kike, labda hapo kaja kitu kidogo tu ungetakiwa umwagie maji usafishe, sio mpaka kila mtu asikie. Hebu. Mbona hamna kitu chochote? Jamani. Kweli kweli ameharibu. Hii una haki ya kuja kusema kwa sababu sio hali ya binadamu wa kawaida. Huu mzigo anashusha tembo au nyati? Kama wakija wa kemikali wenyewe wanajimu wa upime, wanasema huyu sio mtu aliyeshusha huu mzigo. Yaani hapo jana ndo katoka mara hizi 2 usiku. Je, kama angetoka mara 5 ingekuwaje?
Sasa Mweupe, nakuomba hivi, kachukue ndoo kubwa, tena sio ndogo, uje udeki ule mzigo, nataka kuingia chooni sasa hivi.
Sikiliza, tusiwe tunalumbana kwa sababu haijawahi kutokea hii hali hata siku moja kama ulivyozungumza pale.
Haya yote sitaki kuyasikia Mweupe. Mbona kama unaniongelesha maneno mengi? Kachukue ndoo udeki, mimi nataka kuingia chooni jamani.
Swala la kudeki kwa ni shida? Shida iko wapi? Kwamba hata mimi mwenyewe nashangaa. Yaani kama limeshusha gari. Jamani, hapo jana kala nusu na robo tu ndo anapiga kilo 5 nzima.
Mimi tokea siku ya kwanza unakuja naye nilikwambia
Mpaka
Nasikia kelele zinakuwa nyingi, kuna shida gani hapa?
kabisa.
Uko nafokiana na mjomba wangu.
wewe jana ulipotoka umefanya nini huko chooni?
Kuna shida gani mjomba? Hebu nipiche kwanza niangalie vinini niliacha na safi kabisa. Mimi ndo niliangusha mzigo.
Umeona? Na ndio maana mzigo wenyewe umekaa kama wewe, kama unacheza mabreka.
Ndo kawaida yangu. Sasa anko, huyu ndo mwanamke tuko naye kule, atapiga deki. Twende kwanza tuongee.
Wewe zombi, tulia hapo. Ina maana kuona shimo pale ujisaidie vizuri, umwage na maji, ukaona uache vile kinyesi chako. Unaona mimi fanya kazi yako kudeki, si ndio?
Huko niita nani zombi we dada?
Wewe hapo ni zombi kwa sababu uko na akili timamu,
Mimi
Wewe ni zombi.
mwaga maji.
ndio kuniita zombi we dada.
Anko.
We dada.
Anko.
We dada.
Anko.
Acha kwanza niachie hii kazi.
Wewe nitakubidua. Nitakubidua. Hii kazi unataka kunipa sio ndogo. Alafu usijifanye wewe ndo mtemi.
Sasa mimi nitafanya.
Huo utemi wako ungetumia mkono wako kusafisha. Sawa? Hiyo mkono si kama koleo. Kachote basi udumbukize kwenye shimo.
Hivi mimi nitawezaje na mimi niko mlemavu? Wewe kama
Toka basi hapa tunakaa tukusaidia tunataka kujifanya wewe mtemi.
na mimi naondoka, mtafanya usafi mpende msipende.
Nitakunyoosha mimi wewe.
Mweupe, naomba udeki kile choo. Tena sasa hivi.
Sikiliza nikwambie dadangu. Cha kwanza naomba unisamehe. Swala la kusafisha sio swala kubwa, lakini ninachokiomba hizi habari zisifike kwa mtu yoyote. Sio kwa mwenye nyumba, sio kwa majirani. Ndio maana mara kwanza nilikwambia kabisa mdogo wangu kidogo hayuko sawa. Tuvumiliane. Sio hata mwili wake unaweza kutegemea kama ndo ameshusha hii zege nzima huko. Unaelewa? Kwa swala la kusafisha au swala la nini? Kwa leo naomba unisaidie wewe, haya maji nimwagie.
Hali ile mimi deki.
Hapa nazidi kujisikia kama kizunguzungu kwa sababu kuna vitu vinakuja yani.
Ya Mungu jamani mimi.
Sawa?
Mweupe, hii hali ikiendelea nampigia simu mwenye nyumba, utahamisha wewe na zombi wako.
Ndio. Usifanye hivyo. Dada, kama tunaongea kibinadamu, kindugu, kifamilia, masuala ya kufika kwa mwenye nyumba tutazinguana kweli. Leo kapiga huko chooni, nitamwambiaje kupiga mlangoni kwako? Mambo gani unaleta? Yaani kwanza kimesogea kama kinukta tu. Mzigo hauendi huu. Toba halali. Hapo vitu vyake vinaganda kaa zege. Ngoja nikaitilie gari la maji safi ya kupiga brush.
Nakuele bwanga bwani shakuele mtima, nakuele bwanga bwani shakuele mtima. Ai! Nakuele bwanga bwani shakuele mtima, nakuele bwanga bwani shakuele mtima.
Mganga.
Ah. Nishaijua shida yenu, na hii shida mimi siwezi kuwasaidia kabisa. Sitaweza hii shida kuitatua hata mara moja. Sisi tunaelewana? Tatizo ni jiwe.
Lakini mtaalamu, mbona kama unataka kuiharibu akili yangu? Unataka kuniambia kwamba matatizo unayopata kaka yangu yanatokana na huyo mtu? Lakini mganga, utambue kwamba tumekuja na matumaini ya kuwa kwamba tatizo letu linakuja kuisha hapa. Kwani huyo jiwe ni nani?
Mganga. Huyo huyo mnamjua mimi au jiwe gani unamzungumzia?
Huyo huyo unayemjua wewe, hakuna jiwe mwingine zaidi ya huyo unamfahamu wewe. Jiwe unamjua wewe, unamwona mwema kwako, Wewe ndio unamwona mwema. Kumbuka kwamba binadamu tumefanana nywele, sio akili.
Mganga, Jiwe ni mtu mwema sana. Na kwa nini amloge mimi bwanangu na wakati ni rafiki yake kabisa? Tunaishi naye pale mtaani na hajawahi kuwa na ugomvi na mtu.
Cha kuwashauri, Jiwe ndo anaweza kuwasaidia tatizo hili na sio mtu mwingine yoyote zaidi ya Jiwe.
Shemeji, hatuna sababu ya kuendelea kupoteza muda, kwa sababu mtaalamu alishatuelekeza kwa kitu, ni vyema tukakifanya kwa wakati. Mimi nafikiri ni bora tungeondoka kwa ajili ya kwenda kuweka sawa hilo jambo. Mtaalamu, sasa sijui naweza nikakupatia chochote.
Mizimu yangu hairuhusu, sijafanya kazi yoyote hapa ya kufanya nyinyi mnigie chochote kitu. Sawa.
Basi asante sana.
Sawa.
Asante sana.
Sawa sawa.
Yaani unajua hili jambo linanichanganya sana. Kwa kweli mimi binafsi kuna mambo yananiumiza sana kichwa changu. Lakini katika kuniumiza kichwa unaonyesha ni jinsi gani kwamba huwa haupati muda kukaa na kuzungumza na Lingo. Alafu ukija kuangalia ni kitu kidogo sana. Unajua ukimwangalia Blaza Lingo akili yake na the way anavyofanya vile vitu, yani sielewi ni mtu wa design gani. Yani unaweza kuongea kutwa mzima lakini asikuelewe hata kidogo. Kwani wewe unaishi naye vipi? Unajua hata matatizo yanapotokea ni kwa sababu hampati muda kukaa na kuzungumza. Hebu chukulia haya matatizo tunayoyapata. Chukulia changamoto tunayoipata. Ni maisha ambayo binafsi mimi sikuwategemea na siyafurahi hata kidogo. Lakini sasa ndio ametokea sasa.
Yaani mume wangu mimi naishi naye tu hivyo hivyo. Tafanyaje sasa, ndio chaguo langu.
Mbona naye mtaalamu ndio amekuja sio?
Nasikiliza.
Asalamu alaykum.
Unajua nimeacha kazi zangu ndani huko nimekuja kuwasikiliza afu mnanikodolea macho ndo nini sasa?
Shemeji. Nimekuja hapa kumwombea radhi mume wangu. Najua amekukosea sana. Sikutegemea kama angeweza kufanya kitu kama hicho. Naomba, kwa sababu nimehangaika naye kila sehemu. Lakini bahati nzuri kuna mmoja akasema wewe ndio suluhisho haya yote. Shemeji, hakuna binadamu asiyekosea katika hii dunia. Naomba umsaidie mume wangu.
Kwa hiyo nyinyi mtu anafanya vitu vya ajabu mnakuja tu kuomba msamaha mkiamini kwamba atasamehewa tu kila siku, si ndio? Sasa mimi sipo radhi na hilo. Sipo tayari kumsaidia. Sipo tayari kabisa kumsaidia, sipo radhi kumsaidia.
Lakini kaka, sisi ni binadamu. Tumeumbwa katika kukosea. Lakini na imani unamtambua vizuri sana Lingo. Lingo ni mtu mwenye matatizo makubwa sana. Mwenye changamoto kubwa sana katika akili yake. Ungekuwa mtambui ingekuwa sawa. Lakini unamjua vizuri sana.
Sasa kama mnajua na matatizo, singemleta kwangu hapa Jiwe nimtibie. Hivi Lingo wa kuniibia mimi Jiwe? Mimi Jiwe. Ina maana kwamba hamnijui mtaa huu, hanijui mimi Jiwe ni nani? Hanijui. Hanijui Lingo mimi mpaka ananiibia. Yaani mshukuru mmewahi. Tofauti napo yule nilikuwa namgeuza shoga. Shoga kabisa tena mshukuru Mungu. Sehemu ya nyuma kuweka mbele, mbele kuja nyuma. Dakika mbili tu mimi ningemfanya hivyo.
Kaka, niko chini ya miguu yako. Tafadhali tusaidie. Tusaidie sana. Sisi tulioko mbele yako hapa sisi ni wakosefu. Sio Lingo peke yake tu. Sisi ni sehemu ya familia ya Lingo. Hebu tazama tunapopata shida juu ya Lingo. Tazama tunapoteseka juu ya Lingo. Tafadhali. Mimi naamini tutamweka chini, tutamwelekeza.
Kwa ajili yenu nitafanya, ila kwa sharti hili moja, nipate mali yangu. Umeelewa? Nipate mali yangu. Tofauti na hapo, ndani ya siku hii moja, tofauti na hapo ni ubaya.
Kaka, utapata.
Naangalia nini? Subiri ni hapo.
Sasa nywele zangu zinahusika nini kwenye hii habari?
Chini na mume wako mnajadili, mumshauri. Hizi tabia za kipumbavu, hizi tabia ni za kijinga.
Wewe si mdogo wake? Na ndio maana nimechukua nywele zako ili kukamilisha tiba.
Mimi nafikiri ungenikabidhi mimi.
Sawa. Hiyo inaitwa mwanankome. Hiyo bibi utaichukua utaiweka katika kiganja cha mkono wako. Baada ya kuweka kwenye kiganja cha mkono wako, utamsubiria mumeo au utamvizia akiwa amelala, utampiga au kumpaka kwenye uti wa mgongo. Sio, umeelewana? Baada hapo atashtuka, na akishashtuka tatizo lake litakuwa limefanyaje? Limeisha. Tahadhari, mnapotoka hapa moja kwa moja nyumbani, msipitie kwenda sehemu yoyote. Endapo mkienda kinyume na hivyo, yule ndugu yenu anakuwa shoga yule. Anakuwa bwabwa, unasikia hello, mimi na mimi, nampoteza. Msipitie popote tofauti na hapo, moja kwa moja wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Asante.
Mbona kakangu mimi unafeli pakubwa sana.
Hivi ni matatizo gani? Hivi ni kama unaitia aibu sana familia yetu? Hivi jamii inatuchukuliaje sisi? Hivi unajua kuvuta bangi ndio suluhisho ya maisha yako? Kakangu, ni masuala ya aibu sana. Alafu cha aibu kakangu unakuwa mwizi.
Nimefeli sehemu ndogo sana yani. Nimefeli tu.
Kaka, umekosa nini hapa? Ni kitu gani kinachopungua katika familia? Kakangu, unakosea sana. Unakosea pakubwa sana.
Ajali kazini, ajali kazini.
Shemeji, mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nimemchoka huyu kakaako. Siku moja atakuja aniue kwa pressure mimi humu ndani. Unajua nimemchoka, atakuja kubeba nguo zangu bila taarifa. Mume wangu, nataka talaka yangu.
Usifikie huko, nakuomba usifikie huko. Mimi kweli yani mimi nimejichanganya, nimefeli sehemu ndogo sana jamani. Umenielewa? Kweli mimi nimewakosea ndugu zangu wenyewe, Mungu wala lazimu ya jamani. Msamehe Bwana. Nimekukara mara tatu kabla jogoo haijawika. Yakobo, Yakobo, leta nyavu. Bwana nimeona. Mimi niseme tu kuanzia leo mimi bangi sitaki tena, sivuti. Kwanza nisaidii chochote, nipeleki chochote. Mimi nimeacha mdogo wangu sivute. Hey, mimi sivuti cheusi. Kata jicho wewe.
Shemeji, naomba nikwambie kitu kimoja. Ila kwa sababu ameomba samani kwa kinywa chake yeye mwenyewe, hatuna budi kuacha kumsamehe. Ila mimi angalizo langu kwake, Pamoja na kwako, endapo kama atakuja kurudia tena kuvuta bangi, usisite kuniambia. Na dawa yake ninayo mimi mwenyewe. Mimi ndo mdogo wake. Sidhani kama atakuwepo mtu mwingine wa kuweza kumweka sawa zaidi yangu. Na kuhusu changamoto ndogo ndogo, usisite kuniambia.
Shemeji, nimekusikia vizuri. Usi ameomba radhi, anataka radhi. Sasa mimi nimemsamehe, lakini endapo nitasikia hata chembe chembe hata kidogo ya harufu, naenda kwetu. Kwetu mimi sijaua, alafu mimi bado ni mrembo, kwamba nikitoka hapa nashindwa kuolewa.
Basi mke wangu, mimi niseme hivi, mdogo wangu, mimi bange nimeacha kabisa, nikwambie tu. Kwanza sio nzuri. Kuna siku moja mbona tanzi leo wamekuja wana furaha. Nikikaa hapa nje walikuwa wasogei hawa, wananionea haya. Kuna siku moja nilikuwa nimevuta huko, nzi moja akajichanganya, akasikia harufu ya moshi, aliumba mpaka akaenda kuangusha mfuniko wa wali.
Basi sawa.
Naam.
Shemeji yangu, mimi nisiwe na maneno mengi kwa sababu nimeshaongea sana vya kutosha. Mimi acha nikuache.
Sawa. Karibu tena shemeji yangu.
Kaka Lingo, mimi ninaondoka.
Sawa, nikutakie safari njema mke wangu bwana. Haya. No.
Shemeji, huyu utakuwa moshi bado hujaisha kichwani kwake.
Hata mimi naona. Mke wangu.
Baba askofu mwenyewe.
Mwenyewe mwenyewe. Na wewe unanikera wewe. Huku unatoka kufuta nini sasa chooni?
Sasa wewe unajua huku nimetoka kufanya nini? Nimetoka kula miogo mitamu hatari. Tena leo ameweka udambu dambu fulani hivi, kachili fulani hivi.
Kwa hiyo leo umenipatia, umeniwahi ile.
Hatari.
Yaani mke wangu Cheusi, mimi nakupenda bure. Kwanza nikikaa mbali na wewe, yani naumia sana.
Unaumia?
Yani nikiwa mbali na wewe, yani roho inaniuma, natamani tukae karibu hivi. Nakupenda mimi wewe mpaka haja kubwa inabana. Au nikuimbie kanyimbo kidogo.
Niimbie mume wangu.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo Cheusi na sijui uhali gani.
Wewe mume wangu.
Nikumbuke kwa barua Cheusi japokuwa hunioni.
Hapo. Wewe Supatoru.
Tabasamu la usoni, simanzi ko moyoni wewe. Oh, nalia Cheusi we. Toka kwa sauti baya kakomba. Twende ndani.
Lakini mume wangu.
Naam baby.
Yaani hapa nilipo nina maagizo yako. Yaani hapa mweupe katoka sasa hivi. Amekuja hapa nakwambia ana jazba ya kutosha. Yaani mwili wote unawaka moto anakutafuta.
Kuna lipi tena?
Yaani hapa anasema kuna mjomba wake huko anamsumbua hatari, anataka ukamuonyeshe adabu.
Kwanza mimi nilijua tu, yani lazima nitafute, kwa sababu hapa mtaani hapa kote hapa Kitaichi wanajua kama mimi ndo Babylon. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea lazima wanifuate. Alafu Martin mimi ananijua vizuri. Huyu jina lake kabisa ni Martin White. Sema tumemuita mweupe, ili ni jina AKA mweupe. Mweupe mweupe, mimi nishamuokoa kwenye matatizo yule.
Kweli.
Alikuwaga mweupe yule, nimeokoa watu walimuingiza kwenye pipa la lami yule ndo kawa mweusi vile. Umeelewa? Lakini zamani alikuwa mweupe.
Mume wangu.
Tena nimechelewa tu mke wangu. Ndio maana asubuhi hapa watu wamenikurupua kurupua hapa bwana njoo, unajua kuna gari lilinasa ndio wameniita pale. Wote wameshindwa kulisukuma maskini ya Mungu. Kwenda pale tumelipushi, uchawi upo mke wangu asikwambie mtu. Kumbe lile gari muda wote limenasa, kumbe limegandia Big G.
Acha basi.
Twende ndani. Ngoja nipumzike pumzike kidogo alafu baadaye.
Lakini mume wangu onyo nakupa. Sitaki uende kule upige mtoto watu mpaka aende mochwari.
Kwa mafunzo yetu tuliopewa nitaenda kumtengua, naenda kumtekenya tu sehemu ndogo tu hii.
Hapo sawa.
Ila sasa hivi niache kidogo nipumzike kwa sababu nimechoka kusukuma gari ile nimechoka. Kwa kwenye mchana mchana hivi ndo nitaenda.
Pole baba. Mume wangu mwenyewe.
Mashallah.
Baba watoto.
Yaani mimi mpaka nakutafuta wewe ndugu yangu.
Yeah.
Huyu bwana nimemshindwa. Unajua bora nipate lawama mimi baada ya kumpiga wewe, kwangu hiyo haina shida.
Yaani ile kitambo ile kibishi, yani hiyo vitu si tunamaliza yani.
Ni bwana mdogo, matukio yake ni mengi sana, alafu yote ni ajabu ajabu. Umeelewa? Mimi nimejaribu kila njia, kila spiriti ambayo inatakiwa kufanyika, imeshindikana.
Yeah.
Unajua kwanza mwenyewe alivyo kama Balanguru.
Yeah.
Unajua Balanguru na snake, ni snake anatulia.
Yeah.
Yule sanene yule anakaa hivi yule. Kwa sasa wewe kwa sababu Digala tayari matukio yako nayajua mengi.
Yeah.
Ulisha kumpigaga Masai kofi moja, alafu chozi likatoka lungu.
Na sio Masai bwanangu, wewe sema hujakuwepo, umeelewa? Mimi kuna siku moja ile nilipata na miasira ile kichwani, au sio bwana, iona TV ile nikaitia bonge la kofi. Baada ile TV ikalia waya. Ya kitambo ile vile wandavako.
We, ndio vitu ambavyo mimi navipenda kutoka kwako.
Yeah. Na mimi ninapompigia makofi unatakiwa utulie ile kininja, kwa sababu kuna hii nyumba yako kama vipi ikae katika hali ya usalama, usilalamike. Naweza nikamkosa kofi, nikamkosa yeye, nikapiga nyumba ikaanguka. Kawaida yani kwa Masai.
Hamna shida, simenti bei rahisi tutanunua.
Ah, huyu anakula makofi ile pa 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 chemba kidevu anakaa.
Sawa. Wewe bomoa hata nyumba, yani akisha hata kutaka kushusha yote.
Ndio huyo.
Ndio huyo. Chicken lile.
Kwanza unaona sigara inavyozimwa.
Unaona hiyo chicken deli. Chicken deli ile mwana mwandao kwa chicken deli. Chicken deli ile. Chicken deli.
Nafanyaje?
Mgeni wako huyo.
Wewe ndio unasumbua watu wewe. Naanza na huyu.
Ingia naye ndani, nenda kaongee naye ndani.
Huyu ni nani? Anko ni nani huyu?
Huyo ni daktari nilikwambia kwamba atakufanyia massage ya mashine ya mkono huo ukae sawa.
Mbona kama anacheza baiko ya?
Ah, ndio jinsi alivyo. Kaunyooshe huyo.
Baba wewe ni nani?
Twende na Nadili na huu.
Daktari, nenda kamsikilize bana. Sawa.
Nadili na huu.
Kama tulivyoongea, kama Ingiza ndani.
Twende ndani.
Ingia ndani hapo anko. Funga mlango baba, maliza huko huko. Maliza, maliza baba. Hiyo. Safi. Oya. Yaani huyu jamaa hajawahi kushindwa jambo lolote. Pasua hata ukuta huku, nimeona anatokea hapa kama picha ya Rambo. Unaelewana bana? Piga hata ile gumi la loa aingie ndani ya simenti humo chini. Safi. Aende tu. Maliza. Nakuaminia. Lingo. Lingo. Mpige kofi la TV. Safi, piga kofi la TV ulia. Baba mali.
Nasema taniweza wewe.
Kofi wewe. Alafu kwenye ngumi unaambiwa kwenye ngumi mkono wake unanyoka anapona. Wewe unapiga
Sasa nini tena? Mama we. Huyu naye ameshindwa kabisa huyu jamani. Ah. Ni sibalai. Huyu mtoto anapiga piga vipi huyu mkono wake? Anko!
Mimi naambieni mama Halima ananizoea sana yeye. Yaani ananizoea sana, mimi ndo kijumbe nimeamua namweka jina la mwisho. Hivi unajua mpaka saizi hajaleta hela ya mchezo.
Ina maana alitaka jina la kwanza?
La, alafu anataka jina la kwanza. Na bora nimemweka wa mwisho. Ningempa wa kwanza je? Si mngekuja kunikunja mimi nyie jamani. Yaani nakwambieje? Tunaenda kumfuata huko huko. Yaani sitaki maongezi, sitaki nini.
Na tukitoa mguu hapa, tukisema tunaenda kule, hakikisha tukirudi hapa tunarudi na hela. Yaani tunarudi na hela ile ile ambayo inahitajika yeye aitoe.
Nakwambieje hata sipotoa hela nanyang'anya simu. Akileta hela nampa simu yake.
Wewe unanyang'anya simu. Kwani ndani hana vitu? Chochote kilichokuwepo ndani sisi tunabeba kuhakikisha tunafidia pesa yetu. Yaani hatuangalii sura sasa hivi.
Maana naona kama anatuzoea sana.
Sasa subiri. Ngoja niende zangu ndani maana hapa mzuka utaniishia hapa hapa nisipokee ni mimi. Ngoja nikachukue.
Karibia kwenda kupata hiyo hela imeshindikana.
Wewe kama ungekuwa na akili ungekuwa unanisikiliza mjomba wako unalotaka. Toka uje, sikae kwa amani, situlii. Majirani nagombana nao kisa wewe.
Unanifukuzia nini sasa?
Nakufukuzia mdomo mbwa wewe. Shenzi mkubwa. Wewe ndugu zangu. Haya, ule mzigo niliowaambia na uleta ndio huu hapa. Mimi nilitegemea labda gunia. Beba huko tia humo. Mnaufikisha pale stendi. Kuna magari ya Kigoma atafikishwa Ujiji. Ah, mjomba, kwa heri, wasalimie nyumbani.
Anko! Anko! Mjomba!
Mjomba, mjomba bye. Mjomba bye. Wasalimie Kigoma.
Niache kwanza ni anko. Wewe funga. Wewe nyamaza wewe. Anko! Niache. Anko! Ataniua.
Hapa sasa safi na salama. Yaani kuna maisha mengine ukiyamaliza, yani kama umemaliza mkopo wa benki. Wenyewe sasa hivi niko freedom is coming, not tomorrow, today. Jirani. Jirani yangu. Sasa hivi hakuna shida yoyote tena, kile kiumbe kishaondoka, kisharudi tena huko kwenye dunia yake. Yule ni aliens, sio binadamu wa kawaida. Sasa hivi tuwe free tuta.